Kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu unatanguliwa na wananchi kujiandikisha. Wananchi wote ambao ni wakazi wa kijiji husika au mtaa husika wanapaswa kwenda kwenye maeneo yao ambapo kuna vituo vilivyosajiliwa na vimetangazwa vipo kwenye maeneo yao kwa lengo la kwenda kujiandikisha. Hii ni haki ya kikatiba ya kila mmoja wetu, lakini ni haki ya kiraia na ni wajibu wetu kama Watanzania, kama wananchi wa jimbo la Hai kujitokeza kujiandikisha ili tuweze kupata nafasi ya kupiga kura, kwa maana mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa. Kumekuwa na sintofahamu ya baadhi ya wananchi, wanadhani ukiwa na kitambulisho kile cha uchaguzi cha mpiga kura huna haja ya kwenda kujiandikisha. La hasha. Hili ni zoezi la serikali za mitaa ambalo kila mmoja unaenda kuandikishwa jina lako kwenye daftari, na hapa hatutatumia kile kitambulisho cha mpiga kura ambacho tunacho, wala hakutakuwa na mahusiano na kile kitambulisho cha uraia. Kwa hivyo hili ni zoezi la kila mmoja wetu, iwe una vitambulisho hivi viwili, iwe hauna, ili uweze kupata sifa ya kupiga kura lazima ujitokeze ukajiorodheshe kwenye kituo chako ambacho kiko karibu na wewe kwenye eneo ambalo unaishi. Kwa nini tunasema tujitokeze? Hii ni nafasi ya kipekee ambayo inampa mwananchi kupitia haki yake ya kikatiba kwenda kuchagua kiongozi wa serikali za mitaa. Hapa unapata nafasi ya kuamua nani awe mwenyekiti wa kitongoji na kwa sifa zipi. Lakini usipochukua hatua ya kujiandikisha kuanzia pale tulipoanza tarehe 11 mpaka tarehe 20, utakuwa umepoteza haki yako ya kwenda kupiga kura, lakini pia kupigiwa kura. Ili uweze kupiga kura lazima uonekane kwenye lile daftari, na ni lazima sasa uwe umechukua hatua kwenda kwenye kituo chako kujiandikisha. Na ni zoezi la muda mfupi, wala hutumii muda. Unaulizwa jina lako ni nani, unataja jina lako, unataja na taarifa nyingine mbili tatu, unaondoka. Hakuna foleni, hakuna sehemu ambayo utachukua muda mrefu. Nitoe heshima kwa wananchi wa jimbo la Hai. Sisi zaidi tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Sisi tumekuwa wanufaika wazuri wa maendeleo ya nchi yetu. Jambo na heshima ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia kwenye miradi yote. Itakumbukwa wilaya yetu ni kama tulienda likizo takriban miaka 20. Leo Mheshimiwa Rais miradi aliyotuletea si barabara. Hapo tumetoka kuona barabara ya Boma Ng'ombe Chekimaji TPC inajengwa kwa kiwango cha lami. Hapa mjini kuna barabara inajengwa kwa kiwango cha lami. Nenda kata ya Muungano, nenda barabara kubwa ile ya Makoa Mferejini, wakandarasi wako site na maeneo mengine. Tumefungua barabara ambazo za mitaa, za vijiji tangu tumepata uhuru hazijawahi kujengwa. Tuna vituo 5 vya afya vimejengwa vipya. Tuna shule 6 mpya. Tuna mabweni, tuna chuo kikuu bilioni 37. Huduma za maji, maji ya skimu ya umwagiliaji, tuna skimu kama 5. Moja tayari mkandarasi ameshapatikana kule Longoi, kazi inaendelea. Kwa hiyo tuna sababu ya sisi wanahai kujitokeza kumuunga mkono rais huyu anayetupa heshima kubwa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni shauku yangu kila jambo analoelekeza Mheshimiwa Rais kwa namna anavyotupenda wilaya Hai, sisi kama wilaya Hai tuwe wa kwanza kulitii na kulifanya. Ninaomba kwa dhati wananchi wote wa jimbo la Hai, shime, usisubiri ukisema bado siku zipo. Hapana, Mungu amekujalia afya njema, umeamka salama, nenda kajiandikishe. Ukiwa unakwenda, hakikisha una mke wako, una mume wako, una watoto wale wenye sifa za kujiandikisha. Hakikisha majirani zako unawapitia. Hii ni habari njema inayopaswa kwenda kwa wananchi wote wa jimbo la Hai, ili tukatumie nguvu yetu kuwapata wenye viti wazuri watakaosimamia mitaa yetu, watakaosimamia vitongoji vyetu, kuhakikisha hakuna madhara ya pombe kali, bangi, watoto wetu wanaharibika, lakini wizi usiotarajiwa, lakini pia matumizi mazuri ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea kwenye maeneo.